Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Mara baada ya mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu 2024-25 kumalizika, mchezo kati ya Singida Black Stars dhidi ya Dar Young African, mchezo huo kuamuliwa kwa goli pekee likifungwa kunako dakika ya 67 ya mchezo kupitia mchezaji anayefahamika kwa jina la Pacome Zouzoua. Wameweza watu wengi kuongea mengi kuhusiana na matokeo hayo chanya, na mpaka hivi sasa Dar Young African ndio timu ambayo inaongoza ligi kuu ya NBC ikiwa na jumla ya pointi 24. Sasa ndugu Haji Sunday Manara naye ameweza kufunguka katika majukwaa yake ya mitandao ya kijamii akiandika hivi kuhusiana na ushindi huu ambao Dar Young African wameweza kuupata, ambao ndio timu yake kwa hivi sasa. Ameandika hivi: Alhamdulillah, akianza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Was very very tough. Ilikuwa ni mechi ya kiume hasa na iliyojaa ushindani mkubwa na mbinu nyingi za kifootball. Ongeleni timu zote mbili kwa performance kubwa, lakini kubwa ni kwa wachezaji wetu, mmeonyesha ukubwa wenu na mmedhihirisha kwamba mnaweza kushinda kwenye mazingira yoyote yale. Ndugu Haji Sunday Manara ndicho hicho alichokiandika kwamba Yanga ni timu kubwa na inaweza kushinda katika mazingira yoyote yale, katika uwanja wowote ule, wakiwa wanahitaji alama tatu muhimu. Na ikumbukwe mechi ya leo ndio wameifanya Dar Young African kuweza kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Shuka hapo, endelea kutoa maoni yako kuhusiana na hiki ambacho ndugu Haji Sunday Manara ameweza kuandika kuhusiana na mchezo huu wa leo ambao umepigwa katika dimba la New Amaan Complex. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.